أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى تابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, kwanza kabisa tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuendelea kutumiminia neema zake nyingi zikiwemo neema uhai, nguvu, wakati na sisi kuweza kuhudhuria hapa katika nyumba miongoni mwa nyumba zake katika ardhi kwa lengo la kukumbushana na kusomeshana yale yaliyokuja katika kitabu chetu hichi cha Qur'an al-Karim, kitabu ambacho ndio dira na muongozo unaotupeleka katika mafanikio ya maisha yetu ya dunia na maisha ya akhera. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amali yetu hii ipe radhi zake, iwe ni sababu ya sisi kupata pepo ya Firdaus al-A'la. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kikao chetu hichi akimiminie kila aina ya kheri na baraka na akiondoshee kila aina ya ovu na baya. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kutufungulia yale ambayo hatujayajua na atupe nguvu na taufiq na ikhlas ya kutekeleza yale ambayo ametujalia kuyajua. Baada ya utangulizi huo, jana tuliendelea na tafsiri ya Surat Abasa na tukasimama katika kutafsiri aya ya 11, kalla innaha tadhkira. Tukasema kwamba aya hii imekuja kubatilisha na kuonyesha kwamba hayakuwa sahihi yale yote ambayo yalifanywa na kuelezwa katika mwanzo wa sura mpaka kufikia hapo kalla innaha tadhkira. Mambo yenyewe yalitokana na Mtume sallallahu alayhi wasallam kuyafanya bila kukusudia, hali ya kuwa yupo katika njia za kufikisha dawa dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mambo hayo yaliyokemewa kalla ni mambo manne. La kwanza al-ubus, la pili at-tawalli, abasa wa tawalla. Na jambo la tatu ni kule Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwapa umuhimu watu ambao hawakuwa na irada ya wanayataka yale ambayo amekuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam, amma man istaghna fa anta lahu tasadda. Na jambo la nne ni kule kutompa umuhimu Abdullah bin Ummi Maktum ambaye kasifiwa katika sura hii na sifa tatu: wa amma man jaaka, kakufuata, yasaa, ana utayari wa kukubali, wa huwa yakhsha, na amekuja hali ya kuwa anamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa anta anhu talaha, wewe ukawa hukumpa umuhimu, umeshughulika naye. Kalla, tukasema kwamba neno kalla hili lina maana nne tofauti, inategemea na sehemu ambayo itatumika, lakini hapa lilipotumika katika mtiririko huu maana yake ni ina maana ya inkar au istinkar, kugomba, kukataa au kukataza. Ina maana ya rada, rada maana yake kukomesha jambo, na ina maana ya zajr, ya kugomba. Kwa hiyo neno hilo hilo moja, malengo matatu yanapatikana ndani yake hapo. Kuna kugombeza, kuna kukomesha kitu ambacho ilikuwa kimefanywa, na kuna kukataza jambo. Kwa hiyo yote yale yaliyotendwa nyuma, kalla, kwa maana kwamba haikuwa hivyo ulivyofanya, sivyo ulivyofanya, usirejee ulichokifanya, hapo hapo ulipofika usifanye tena. Neno kalla. Kwa hiyo yote yale yaliyofanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallam hayakuwa katika usahihi wake kwa mizani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ni mizani ya iman. Tukasema kwamba lau ingelikuwa tunapima mambo kwa mizani zetu sisi za uwanadamu, basi hata sisi tuliokuweko hapa sasa hivi tungeunga mkono aliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye alikuwa ameshughulika na kundi kubwa ambalo kwa uoni wa kibinadamu lau kwamba wangelikubali basi ingelikuwa ni maslaha makubwa kuliko mtu mmoja ambaye hana nafasi katika jamii, hana cheo katika jamii, kumshughulikia alafu kaacha kundi kubwa.
Ingelikuwa kama unapoteza ile fursa. Hii ni mizani ya kibinadamu, lakini mizani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala imebatilisha yote yale mawazo aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na ile mipango aliyokuwa ameipanga yote imebatilishwa na neno kalla, sivyo, haifai kabisa, hapana kufanya hivyo mara nyingine, haifai al-ubus, haifai tawalli. Sivyo kwamba unawapa umuhimu wale ambao hawakutaki, na sivyo kwamba yule anayekufuata ukampa mgongo. Sasa ikiwa hayo yote sio, maana yake kwamba tusubirie mambo ambayo yatakuwa maelekezo mengine mapya. Yakaja maelekezo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, innaha tadhkira, innaha tadhkira, hakika ya hizo aya uliowasomea, hakika ya hiyo Qur'ani uliyowafikishia, hakika ya haya maneno niliyokuambia sasa hivi tangu mwanzo Abasa watawalla mpaka hapo, hakika ya hayo mawaidha yanayopatikana, uhalisia wake na uhakika wake kwamba ni tadhkira, ni ukumbusho. Tena ukumbusho ambao kwa neno tadhkira, ukumbusho huo unapewa sifa ya kwamba kwanza ni wenye kujikariri kila kati unakuja, tofauti na kumbukumbu. Tulisema jana kumbukumbu mpaka uje wakati mwingine ambao umefanana na ule uliotokea tukio. Utasema leo ni kumbukumbu ya kitu fulani, alafu utakaa tena muda mrefu, alafu utakuja tena. Hiyo ni kumbukumbu. Lakini tadhkira ni jambo ambalo ukiliona, ukilisikia, linakupa ukumbusho wa kitu fulani. Tena jambo hilo linajikariri mara kwa mara, halichukui wakati mrefu, tena lina uwepesi ndani yake. Limetumika neno tadhkira. Kwa hiyo uhakika wa hicho unachokifikisha, dawa yote ambayo tumekupa, ujumbe wote ambao tumekupa wewe jukumu wa kuufikisha, haukuwa hiyo isipokuwa ni tadhkira, ukumbusho. Na tukisema ukumbusho, tulisema jana kwamba hicho kitu ukimwambia mtu kwamba nakukumbusha, asili kwamba kitu hicho alikuwa tayari anakijua. Ukimwambia mtu nakukumbusha, maana yake kitu hicho tayari alikuwa anakijua. Na maumbile ambayo ameumbwa mwanadamu kaumbwa ala fitra, katika maumbile ya Kiislamu ambayo nafsi yake itampelekea katika maslaha na itakuwa inakimbia kuyakimbia mafsada, uhalisia wa kimaumbile ya mwanadamu. Lakini juu ya kuwa ameumbwa katika fitra, kaletewa ukumbusho, tadhkira. Ukumbusho huu wa namna tofauti, wa aina tofauti, na unatokezea sehemu tofauti mara kwa mara. Yaweza ikawa ukumbusho ni kitendo, yaweza ikawa ukumbusho ni neno, yaweza ikawa ukumbusho ni hisia tu ya mtu kafikiria jambo. Vyote hivyo vikaingia katika aina ya tadhkira, ukumbusho. Kaona kitu akakumbuka, kasikia kitu akakumbuka, kasoma kitu akakumbuka, kafanya kitu akakumbuka. Kwa hiyo yote unayofikisha hayo ya kuwabainishia halali ni ipi na haramu ni ipi, linalofaa ni lipi, lisilofaa ni lipi, yote hayo uhalisia wake ni tadhkira, ukumbusho tu. Ikiwa huo ni ukumbusho, maana yake unamfikishia tayari yeye anajua. Na ndio maana wapo ambao waliofikishiwa wakaukubali moja kwa moja, na wapo ambao waliokataa baada ya kuwa wamefikishiwa. Kukataa kwao si kosa la mfikishaji, kwamba tutakuhesabu wewe umeshindwa kuwabadilisha, umeshindwa kuwafanya wakubali, tukakuhesabu wewe tukakutia katika makosa. La, kalla, innaha tadhkira. Kwa hiyo hakukuwa na haja ya kuwapembejekea na kuwapapatikia, wala haikuwa na haja ya kumweka huyu Abdullah bin Ummi Maktum ambaye amekuja kwa moyo wake wote, ukamsubirisha na ukamweka bila ya kumpa ishara yoyote ambayo ya kumuonyesha umuhimu. Haikuwa ikihitajika yote haya, kwa sababu hicho unachokifikisha uhakika wake na uhalisia wake ni ukumbusho, tadhkira. Baada ya hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kubainisha sifa za huo ukumbusho. Baadhi ya sifa tayari zimeingia katika neno tadhkira, kwamba ukumbusho huu ni wa kujikariri kariri, ukumbusho huu unatokezea mara kwa mara, ukumbusho huu ni mwepesi mwepesi.
Neno hilo la tadhkira. Lakini hayo yote huenda kwa wasiyajue hao wanaofikishiwa, ipo haja ya kuwabainishia sifa au baadhi ya sifa za huu ukumbusho. Kabla ya kuwabainishia, Allah Subhanahu wa Ta'ala akatumbukiza sentence nyingine, kalla innaha tadhkira. Asili yake iendelee na aya ya 12, fi suhufin mukarrama, innaha tadhkira fi suhufin mukarrama marfu'atin mutahhara, mpaka mbele. Lakini kabla ya kubainisha sifa hizo, tadhkira hiyo na sifa gani, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam pamoja na sisi sote, faman shaa dhakara, faman shaa dhakara. Nayo pia ni maneno mafupi, lakini maneno hayo yamejitosheleza kuonyesha kwamba ukutuhisisha sisi na kujua kwamba yote yale aliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam min al-ubus wat-tawalli na at-tasaddi lilmustaghnin, yote yale kweli ni kalla, hayakuwa yakipaswa kufanywa kwa sababu ni tadhkira. Alafu faman shaa dhakara. Fa unaweza ukaitafsiri hapo kwa Kiswahili basi. Basi ikiwa huo ni ukumbusho, uhakika wake kwamba mtu anakumbushwa tu, basi neno fa. Man shaa, tafsiri neno kwa neno, yule ambaye atataka, dhakara, ataukubali na kukumbuka na kuufanyia kazi. Hiyo ni tafsiri ya neno kwa neno. Hicho unachokifikisha ni ukumbusho. Faman shaa dhakara, basi yule ambaye atataka atakumbuka, atakubali na kuufanyia kazi. Sasa ukiangalia hayo maneno, fa imeunganisha baina ya uhakika wa jambo, basi kama hii ikiwa ni ukumbusho iwachiwe kwa hiari. Jana tulitoa mfano tukasema kwamba umempa mtu habari mwanzo kwamba nakualika harusi, halafu ukaja ukamkumbusha ile shughuli yetu kesho. Hapo baada ya kumkumbusha, kilichobakia kwake yeye ni khiari, atakuja au haji. Hutokuwa wewe tena masuli wa kwenda kwake ukambembeleza tena, ukamchukua, ukamleta, ukamweka, ukamrejesha. Si tena katika masulia yako. Na kile ulichomwambia pale ni ukumbusho, kwa sababu tayari ushambainishia mwanzo, ushampa ya kutosha details zozote, harusi ya nani, itakuwa wapi, muda gani. Kilichobakia kwake yeye ni khiari ya kukubali kuhudhuria au kukataa kuhudhuria. Hivyo hivyo tadhkira aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari ishabainisha kila kitu. Kilichobakia baada ya kumfikishia, hakukuwa tena na haja ya kumng'ang'ania na kiasi ya kwamba kutoapa umuhimu wengine kwa yule ambaye aslan yeye hakuwa anataka. Istaghna, tayari amejihisi hana haja, amekamilika, hahitaji. Kwa hakukuwa na haja ya kumng'ang'ania. Hivyo hivyo hakukuwa na haja ya upande wa pili kumpuuza yule ambaye yeye asili yake anataka kile kitu, kaja na moyo wake wote. Ilikuwa wa pili ndio apewe muhimu zaidi kuliko wa kwanza. Kwa hiyo faman shaa, basi kama ikiwa jambo hilo ni tadhkira tu, basi jambo hili linabaki kuwa ni khiari. Faman shaa, basi yule ambaye, na imetumika neno man ambalo inaonyesha ishara ya kwamba huyo anayehutubiwa na anayezungumziwa hapa ni mtu mwenye akili timamu. Imetumika neno man. Faman, basi yule ambaye ana akili zake timamu, ana ufahamu wake, yupo anachokijua, anakijua anachokifanya na anachokiwacha. Man huyu, faman shaa, basi yule ambaye mwenye akili zake timamu halafu akakubali, akataka. Neno shaa inatokana na neno mashia, lakini wenda wakajiuliza swala, kwa nini asitumie neno irada Allah subhanahu wa ta'ala badala ya neno mashia? Kasema faman arada, yule atakayetaka, dhakara, Yote ukitafsiri kikawaida ni sawa, yule atakayetaka basi atachukua. Lakini kuna tofauti baina ya neno shaa na neno arada. Shaa linaonyesha asili ya kuwepo hayo matakwa katika huo moyo, kwa sababu neno shaa au mashia asili yake ni ijad, kuwepo kitu. Kwa hiyo faman shaa, yule ambaye tangu hapo mwanzo ndani ya moyo wake ipo hamu ya kutaka jambo, kipo kitu cha kinachomfanya kwamba avutike na asikilize na akubali. Faman shaa, basi yule ambaye kwa nafsi yake ndani ya moyo wake kwamba zipo hisia za yeye kutaka, maana yake kwamba mtu huyo hakulazimishwa jambo. Kwa sababu ukisema arada inawezekana imekuja baada ya kuwa amelazimishwa kunywa, bwana chukua chukua, twende, fanya fanya, basi haya nitafanya. Lakini ndani ya moyo wake tangu mwanzo hakukuwa na kutaka hicho kitu, kakitaka baada ya kukinaishwa na kuvutwa na kung'ang'aniwa. Kwa hiyo faman shaa tofauti na faman arada. Arada au irada inaweza ikawa nataka hivyo basi tu, haya nataka na mie, lakini ndani ya moyo wake hicho kitu hakipo. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akatumia neno shaa badala ya neno arada kwa kuonyesha kwamba hayo unayoyafikisha wewe, hiyo tadhkira, hayo makumbusho unayofikisha, yule ambaye tangu mwanzo ndani ya moyo wake ipo hisia za kutaka, si kwa kulazimishwa. Lakini unaweza ukamlazimisha akasema basi nataka, lakini tangu mwanzo. Kwa ukitumia neno hilo faman shaa, ukiangalia alafu ukarudi katika yale makundi mawili, kundi la kwanza ambalo Mtume alilipa umuhimu na upande wa pili wa Abdullah bin Ummi Maktum, utaona kwamba mashia yalikuwa ndani ya moyo wa Abdullah bin Ummi Maktum kwa sababu yeye jaaka, amekufuata kwanza, yasa, hali ya kuwa yupo na utayari wa kukubali jambo na kuhisi haja, amehisi bado kuna kasoro haijakamilika mpaka apate kutoka kwako kwa pupa zote na kwa hamu. Wa huwa yakhsha, na hali ya kuwa anayafanya hayo anafanya ibtighaa mardatillah, anaogopa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu kwake yeye mashia alinsania yapo, tofauti na wale kundi la kwanza ambao wao walikiri kabisa walipoulizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, atara fima aqulu ba'san, je, mnaona katika ninayokuambia kuna baya? Wakajibu kwamba hakuna baya lolote. Kwa nini hawakukubali? Kwa nini wamekataa? Ni kwa sababu hawakuwa na mashia linsania ndani ya moyo wao, hawakuwa na zile hisia za kulitaka lile jambo tangu mwanzo. Sawa. Kwa hiyo aya imekuja kwa ajili ya kumtuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumtoa wasiwasi ya kwamba lau kwamba hawa nikiwapoteza mimi itakuwa nimefanya kosa kubwa. Na hata kule mwanzo waliambiwa ma alaika alla yazakka, na wewe huna kosa lolote ikiwa wao watakataa kukubali, huna kosa lolote. Kwa hiyo kazidi kuburudishwa, kazidi kutulizwa kwa kuambiwa inna hadhihi tadhkira faman shaa, yule ambaye kwa nafsi yake, kwa akili zake timamu, ndani ya moyo wake akawa na hisia za kutaka hili jambo kwa khiari, huyu mtu huyu bila ya shaka yoyote dhakara, ataupokea na kuukubali na kuufanyia kazi huo ukumbusho uliompelekea. Ukiangalia hapo dhakara huu haijarudi dhakara ha, wanasema kwamba hii huu inarudi kwa moja kati ya mawili, imma alquran kulli, kwamba kwa yule ambaye atakuwa anataka basi ataipokea hii Qur'an, kwa sababu alichokuwa kikipeleka Mtume sallallahu alaihi wasallam si maneno yake, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwa hiyo yote alikuwa akipeleka ni Qur'an. Kwa hiyo yule ambaye atakuwa ndani ya moyo wake, nafsi yake ana hisia za kutaka, basi hiyo Qur'ani ataichukua Na kuikubali, na atakumbuka na ataifanyia kazi. Wapo waliosema kwamba hiyo haya ya mwisho dhakara hu inarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, amba basi yule ambaye atakuwa na hisia za kukubali atamkubali Allah subhanahu wa ta'ala na kumkumbuka na kuona utukufu wake na ukubwa wake na kuhisi yeye mwanadamu udhaifu wake, kwa sababu tangu mwanzo kama tulivyosema, mwanadamu kaumbwa katika fitra. Fitra yake, maumbile yake aliyoumbwa yanamfanya ahisi kwamba yeye ni tegemezi kwa mwingine, amtegemee mwingine, ana nguvu au kuna nguvu ambayo lazima aitegemee, nayo ni nguvu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa yule ambaye atakuwa timamu kabisa, hajachanganyika, akili yake haijachanganyishwa na hawa, matamanio ya nafsi yake, haijachanganywa akili yake na khutuwati shaitan, huyu bila shaka yoyote yeye dhakara, ataikumbuka hiyo Qur'an, ataikubali na kuifanyia kazi, au atakumbuka ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala na atakubali na kujikubalisha kufanya kazi hayo aliyoletewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa ni hivyo, basi hakuna haja ya Muhammad kufanya vyote hivyo mpaka kufikia wakati kuikera nafsi yako kwa kuwa tu watu fulani hawajaamini. La'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin, pengine unaikera nafsi yako kwa kuwa tu hawakuwa katika waumini, hawakuamini. In nasha nunazzil alaihim minas samai ayatan fadhallat a'naquhum laha khadi'in. Lau sisi tukitaka, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, lau tukitaka sisi, lau tungelitaka tungewateremshia hao dalili moja tu, aya moja tu kutoka kwenye mbingu, kutoka kwetu, wao wote wakazikubali na shingo zao zikakubali kufuata, kunyenyekea. Lakini tumeweka hivyo kwa sababu hii ni sunnatul haya, ndio sunna ya maisha, na hii ndio itabainisha wepi ni wema na wepi wabaya, na hii ndio itaonyesha uadilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala na ukamilifu wake. Ingelikuwa watu wote wameamini au wanaamini, kutakuwa na faida gani? Lakini nafsi imepewa jukumu la kuiendesha nafsi yake kwa nafsi yake, kisha akaletewa hii tadhkira. Yule atakayetaka, mtu ambaye kwanza ni timamu akili zake, anajijua anachokifanya, kisha kukawa katika nafsi yake kuna hisia za kulitaka hili jambo, si kwa kulazimishwa, basi huyo bila shaka yoyote atalipokea na kulifanyia kazi. Kwa maana hiyo, ili hayo utakayoyafikisha yawafae hao ambao unawafikishia, kainan man kan, yoyote atakayekuwa, lazima kwanza katika sifa zake huyo mtu, kwanza kabisa ndani ya moyo wake kuwe na hisia za kulitaka jambo. Ikiwa ipo hisia za kulitaka jambo, maana yake automatically ile sifa ya ukaidi, al-inad, ya kukataa tu itaondoka. Ile sifa ya kujihisi kwamba sisi ni mustaghnin, tumekamilika, hatuna haja, nayo pia itaondoka, kwa sababu ndani ya moyo wake hili jambo analitaka. Kwa hiyo ili intifaa itokezee, kunufaika na hayo unawafikishia, wanufaike nayo, lazima mtu huyo kwanza ndani ya moyo wake asiweke kitu ukaidi, asiweke kitu kwamba yeye amekamilika, hahitaji almukabara, ikawa katika mustaghnin. Ikiwa na sifa hizo, kila utakachomfikishia kitagonga ukuta. Na ikiwa na sifa hizo, maana yake utapoteza muda wako mwingi kutaka kumuingiza, wakati kuna wengine huku ni wahitaji wanataka, unawapa mgongo. Kwa hiyo hiyo ni tadhkira, ni ukumbusho tu. Yule ambaye atakayetaka basi atakumbuka. Kwa hiyo jambo limeachwa kwa khiari, atakayetaka atalichukua. Allah subhanahu wa ta'ala katoa pia nasaha na amri kwa waumini, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi yuriduna wajha, isubirishe nafsi yako pamoja na wale ambao wanamuomba Mola wao usiku na mchana, wanataka radhi zake. Wala ta'du aynaka anhum turidu zinata alhayati ad-dunya, Wala usije ukawapa mgongo hawa, jicho lako likawa haliwaangalii hawa, ukawa unapeleka macho yako kwenye kutaka mapambo ya dunia. Wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuta. Na wala usije ukamtii yule ambaye tumeughafilisha moyo wake na utajo wetu, ukumbusho wetu, akafuata matamanio yake, mambo yake yakawa mvurugano. Kama hawa ambao umewapa umuhimu wote wakati wa kuwa wao ni mustaghnin, wamefuata matamanio yao, umewauliza wakasema hamna tatizo lolote katika waliosema, yote yako wazi, lakini hatutaki tu, kwa kule ukaidi wao, inadan na kibria, basi kwa kutaka zinatul hayati dunia. Na ndivyo ambavyo ilivyokuwa kwa Makuresh. Makuresh hawakuwa na shaka na risala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kabisa, kwa sababu wao walikuwa wanamjua tangu mdogo, wama sahibukum bimajnun, na yeye alikuwa sadiqul amin. Hawakuwahi kutoka kwake kujaribu kusema uongo. Kwa hiyo yote waliyoleta yale waliyakubali, na hata wale wenyewe kwa wenyewe walikubaliana kwamba huyu mtu mwacheni na mambo yake, alichokisema bwana ni sawa, nyinyi kama hamtaki mubaki tu. Lakini si kwamba alichokisema ni kibaya au cha uongo, lakini nini kiliwazuia? Kilichowazuia ni kule wao kutaka kubaki katika zinatul hayati dunia, kwa sababu unaenda kumlingania umwingize katika dini sada min sadat Quraysh, kiongozi wa juu wa Makuresh ambaye amri yake inatiiwa, neno lake linasikilizwa, heshima yake ya juu. Mujarrad atakaposema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, maanake itambidi asubiri amri na makatazo kutoka kwa mwingine ambaye kitu hicho yeye hakitaki. Sasa hao usiwafuate. Kwa hiyo kila unapopoteza wakati wako ukawafuata wao, maana kama kwamba unawafanyia taa. Wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu. Badala yake waqul alhaqqu min rabbikum faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur. Wewe sema yale ambayo unafikishiwa na Mola wako, sema uwaambie wao kwamba haki iko kwa Mola wenu, au sema yale ambayo tunakufikishia sisi ya haki kutoka kwa Mola wako. Yule ambaye atakayetaka basi naamini, waman shaa falyakfur, na yule ambaye atakayetaka naye basi na kufuru. Imekwisha kazi. Kwa si jambo ambalo litakufanya wewe uingize katika kichwa chako stress nyingi, ukadhania kwamba kutoamini kwao kutakuja kukufanya wewe uadhibiwe, kwa nini hao hawakuamini. La, juu yako wewe, wama ala rasuli illa albalagh, haikuwa juu ya mjumbe isipokuwa ni kufikisha tu. Afa anta tukrihu nnasa hatta yakunu mu'minin, hivi wewe umepelekwa kuwakirihisha watu, kuwalazimisha watu mpaka waamini? Sivyo, hukupelekwa kwa lengo hilo. Innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir, wewe umepelekwa ni mkumbushaji tu, muonyaji tu, si mtu ambaye umepelekwa kuwateza nguvu na kuwalazimishwa. Kwa hiyo usiingiwe na hofu, tuliza moyo wako, usijali kutoamini kwao, ukapoteza wakati wako na nguvu zako kuwafosi hao ambao wao tayari ni mustaghnin, hawana mashia alinsania, hawataki hasa, hisia za wao kukubali hazipo. Badala yake hao ambao watakuwa tayari mustaidin, wako na utayari, wanataka, basi hao ndio ambao wa kuwafikishia na kuwalingania na kuwajali zaidi kuliko wengine. Kwa hiyo innaha tadhkira faman shaa dhakara, yule atakayetaka akaamua ndani ya nafsi yake, basi huyo ataukumbuka tu na ataukubali ujumbe huo na ataufanyia kazi. Lakini ikiwa hamna mashia alinsania, hakuna zile hisia za ndani ya moyo wake kuwa na utayari wa kulitaka, basi huyo sawa sana anasema kumpigia mbuzi gitaa, hafahamu wala haitokatikana athari yoyote. Lakini jambo limewekwa, limeachiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni la khiari.
Kwa maana hiyo haitokuwa kwa wale ambao wanalingania au wanafikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba wao wawe ni ving'ang'anizi, lazima jambo fulani walitimize, au lazima kundi fulani tulipate, lazima ikawa nguvu zao zote wanapeleka kwenye upande mmoja kiasi ambacho pande nyingine kutakuwa kunaathirika. Lazima kuwe kuna tawazun, balance. Sawa, inawezekana kwamba kuna kundi ambalo hili tunavyohisi sisi wanadamu kwamba likiingia tutapata maslahi makubwa, lakini kinachokatazwa hapa isiwe kwamba kundi hilo halina utayari, halafu wapo watu wengine ambao wao wana haja zaidi ya hayo mnawapeleka nyinyi, ikawa wale wenye haja hawafikiwi, nguvu zote zinaelekezwa kwenye kundi lile. Hilo ni jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam kaambiwa kalla, sivyo. Kama lipo sawa, tulilinganie, lakini isiwe inachukua maslahi ya wengine kwa wao. Inapotezwa nguvu nyingi kwa ajili ya kundi hilo ambalo halina utayari, wakati huku kuna watu wengi ambao wanataka. Kwa mfano, mlinganiaji anatoka kulifuata kundi sehemu fulani au watu wa aina fulani sehemu fulani, wakati hapo alipotoka au anapotoka wapo watu wengi wenye haja na yeye ya kusomeshwa, ya kufahamishwa dini yao. Akachukua muda mrefu kuwafata wale watu ambao wao hawakumwita wala hawamtaki aslan. Ikawa huku kwenye kundi kubwa la watu au kuna sehemu watu wanamtaka, mambo hayendi, wenye haja hawapati haja zao, wanaotaka kusomeshwa hawasomi, na wale kule wanachopelekewa hawakitaki. Ikiwa kuna namna hiyo, maana yake kundi la huku inatakiwa lipewe umuhimu zaidi kuliko hao ambao hawataki. Kuwapa wale umuhimu sio jambo ambalo linakubalika, kalla. Lakini kufikishiwa ni jambo la muhimu. Kufikishiwa ujumbe na ukumbusho ni jambo la lazima, lakini kufikishiwa halafu maslahi ya watu wengine yakaharibika si jambo ambalo linatakiwa. Wa kalla innaha tadhkira faman shaa dhakara, yule ambaye atataka basi bila shaka yoyote ataukubali ujumbe na kuufanyia kazi. Ama yule ambaye alikuwa hana mashia tangu hapo mwanzo, hana hata ile hamu ya kutaka hilo jambo, huyu hata utakaposema vyote si rahisi kukubali. Utakuja kupoteza wakati na nguvu ambayo na wakati ambao lau ungetumika kwa hao wengine wanaotaka ungeleta maslahi mengine makubwa. Kwa hiyo hii aya imedumbukizwa katikati baina innaha tadhkira na sifa inayofuata ya tadhkira fi suhufin mukarrama. Baina yake imeingizwa faman shaa dhakara, ili kumtuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumfanya atulie, asiingiwe na wasiwasi wala asiingiwe na hofu ya kwamba lau ningepoteza fursa ile ningelikuwa mimi ni mkosa. Hakuwa mkosa kwa sababu kundi lile tangu hapo mwanzo ni mustaghnin. Sawa, nadhani nimefahamika mpaka hapo. Faman shaa dhakara. Tadhkira hii Allah subhanahu wa ta'ala ukumbusho huo kaupa baadhi ya sifa. Sifa ya kwanza wafasiri wanasema ni hii iliyoingia kati ya faman shaa dhakara, kwamba ni ukumbusho wa khiari. Atakayetaka atachukua, asiyotaka atauacha. Lakini ili uchukue au uache, lazima ujue baadhi ya sifa za kitu hicho ambacho utakichukua au utakiwacha. Kama vile unavyokwenda kuchukua bidhaa, kwanza ukauliza sifa zake, ukaiangalia kama sifa zake nzuri ukachukua, kama hazijaendana na wewe sifa zake ukaziacha. Ni kawaida, kwa sababu ni jambo la khiari. Kama vile unavyokwenda sokoni ukanunua bidhaa, unakwenda kwa khiari yako na unanunua kwa khiari yako, hulazimishwi ukaambiwa ukachukuliwa vitu ukatoa kwenye mkoba ukaambiwa toa pesa. Umeridhika mwenyewe ndio unakichukua. Kwa hiyo na hii ni bidhaa imeletwa, tadhkira. Bidhaa hii ipo sokoni, atakayetaka ataichukua, asiyetaka ataiwacha. Lakini ili uchukue au iwache, ni vizuri ujue baadhi ya sifa hizo. Wewe tadhkira hii kwanza katika sifa zake, fi suhufin mukarrama, fi suhufin mukarrama.
Suhuf ni jamu ya sahifa, ni wingi wa neno sahifa. Na sahifa katika lugha ya Kiarabu ni kitu kilichoandikwa, ikiwa ni gazeti, ikiwa ni karatasi tu imeandikwa sahifa. Sawa? Kilugha. Kwa hiyo suhuf ni wingi wa neno sahifa, kwa kitu kilichoandikwa. Lakini mukarrama, mukarrama imetokana na neno karim, karamahu, amemkirimu au amempa hadhi. Kwa hiyo mukarrama hapo kwa maana kilichopewa hadhi, kilichokirimiwa. Hiyo ni tafsiri ya neno kwa neno, fi suhufin mukarrama. Hiyo tadhkira kwanza kabisa ipo fi. Fi ni dharfia ambayo inaonyesha kwamba imebeba. Ukisema fi maana yake kitu kipo ndani ya hiyo jambo ambalo litakuzungumza fil bait, ndani ya nyumba. Sasa hapa anasema fi suhufin mukarrama, hiyo tadhkira fi suhufin mukarrama, imo ndani ya suhuf mukarrama. Ukisema neno fi, maana yake kwanza, dalili ya kwanza inaonyesha kwamba kitu hicho ni mahfudh, kimehifadhika. Ukisema mtu yuko hapo kwamba yumo ndani ya nyumba, maana yake ndani ya nyumba kahifadhika, mvua, vumbi, jua hapati. Au kitu fil haqiba umekitia ndani ya mkoba, maana yake kimehifadhika. Kwa hiyo hii tadhkira kwanza, fi suhufin mukarrama, imo ndani ya suhuf. Suhuf hapa baadhi ya wafasiri wametafsiri tafsiri tofauti tofauti. Ya kwanza wamesema suhuf kwa maana ya majaz, haikusudiwi karatasi hizi au karatasi yoyote, bali kilichokusudiwa hapo kinakusudiwa kwamba ni ile sehemu ambayo Jibril alayhi salam anakwenda kupokea huo wahi, kuuchukua. Sawa. Kwa hiyo maana ya kwanza wanaposema suhuf sio kwa maana ya hakika ya uhalisia wa kitu kilichoandikwa karatasi au vipi, bali ni sehemu ambayo Jibril alayhi salam anakwenda kuuchukua huo ujumbe, hiyo tadhkira, kuuleta ardhini. Wapo waliosema kwamba suhuf hapa inakusudiwa ni kutubu rusul, vile vitabu vya mitume waliopita kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Musa, Isa, Daud na wengine wote wale walikuwa wakipewa suhuf, kama ilivyokuja katika Surat Al-A'la, suhuf Ibrahima wa Musa. Ikiwa suhuf hapo inakusudiwa kwa maana hiyo, kwa maana ya kwamba ni vitabu vilivyopita, ni kuonyesha kwamba jambo hili unaloletea wewe, huu ujumbe huu haukuwa si jambo jipya ambalo umelibuni wewe na kuwaletea, bali hata hao mitume waliopita kabla yako ujumbe huu huu wa kuwafikishia dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio walioletewa, waliopeleka. Kwa hiyo ujumbe huu tadhkira upo fi suhuf. Suhuf kwa maana ya vitabu vya mitume waliopita kabla ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hiyo ni tafsiri ya pili. Tafsiri ya tatu nasema suhuf ni kila kitu ambacho kimeandikwa wahi juu yake. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kishushiwa wahi, anapowasomea masahaba wale ambao walikuwa na ujuzi wa kuandika walikuwa wakiandika, wakihifadhi. Wapo walioandika kwenye ngozi, wapo waliokuwa wakiandika kwenye mawe na sehemu nyingine ambazo zinahifadhika au unahifadhika ujumbe. Sawa. Kwa hiyo suhuf, wapo waliosema kwamba inakusudiwa zile sehemu ambazo umeandikwa wahi. Lakini wengi wa wafasiri wanasema kwamba suhuf au sahifa iliyokusudiwa hapa ni kinaya. Kinaya maana yake sio maana ya uhalisia, bali ni kuonyesha kwamba tadhkira hii, ujumbe huu, kwanza ujumbe uliokuwa thabit umeandikwa sehemu. Sawa? Kama umeandikwa hiyo sehemu ambayo anakwenda kuchukua Jibril, au kama umeandikwa katika vitabu vya au anbiya waliopita, au kama umeandikwa katika hizo sehemu ambazo umeandikwa wahi, vyote hivyo ni kuonyesha kwamba Umedhibitiwa, au tadhkira huu, ujumbe huu na ukumbusho huu umedhibitiwa kwa kuandikwa, upo kwa maandishi. Ujumbe huo ni maandiko. Sawa ikiwa maandiko hayo yapo katika hiyo sehemu iliyosema kwamba Jibril anakwenda kuchukua, au yapo katika vitabu vya mitume waliopita kabla Muhammad, au yapo katika hivyo sehemu ambazo imeandikwa na masahaba. Lakini kilichokusudiwa hapo ni majazan, haina maana kwamba hapa inazungumziwa kwamba ujumbe ni makaratasi, sawa, bali ujumbe huo ni ujumbe uliodhibitiwa kwa kuandikwa, ujumbe ambao hautokuwa na mabadiliko baadaye ya kubadilishwa, kwa sababu tayari upo sehemu umeandikwa, umehifadhiwa, umetunzwa. Ikiwa umeandikwa na umetunzwa, maana yake atakayeurejea ujumbe huo na kurudi kwake ataukuta upo vile vile, sawa. Tofauti na kwamba lau kwamba ingekuwa ujumbe huo ni maneno ya kusemwa, huyu atasema vingine, yule atasema vingine, na mwingine atasema vingine. Hata ukirudi kwa huyo aliyetoa mwanzo huo ujumbe, unaweza ukapata ujumbe miwili tofauti. Sio imefahamika? Ingelikuwa ujumbe wa maneno matupu kwamba chukua nenda, huyo anayepeleka akafikisha, mtu wa kwanza atasema yake, mtu wa pili atapokea na yeye atafikisha, atasema yake, na mtu wa tatu atapokea, atafikisha, atasema. Ukimfika mtu wa 10 akitaka kurudi kwa mtu wa kwanza aliyotoa ujumbe huo, atakuta ni vitu viwili tofauti, sawa. Ili kuikatalia sifa hiyo, ujumbe huo hauna sifa hiyo ya kwamba yanayosemwa ni tofauti, basi ujumbe huo fi suhufin, upo katika udhibiti maalum wa kuandikwa, kwa maana hayo ujumbe huo ni thabiti. Nenda rudi, utaukuta hivyo hivyo, sawa. Umeambiwa haram, manake ni haram, halal halal. Hutokwenda huko alafu ukarudi baada ya kipindi kwa sasa hivi imebadilika, imekuwa haram, imekuwa halal. Kwa sababu huo tadhkira fi suhufin, upo katika himaya ya kutunzwa kwa maandiko, haubadiliki wala hauna kauli mbili mbili. Lau kwamba ingelikuwa ujumbe huu ni wa kupeana tu kwa mdomo, maana yake kila mmoja angefikisha kwa namna yake. Ingelikuwa ujumbe huu Mtume sallallahu alaihi wasallam kapewa tu hivi, si ujumbe uliotunzwa na kuhifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa namna anayojua yeye, maneno haya yangebadilika. Hapa anayezungumziwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kaileta nasi vile vile, abasa watawalla anjaahu al-a'ma wama yudrika la'allahu yazakka. Ingelikuwa anataka kuficha ficha tu maneno hivi, angebadilisha wama yudrihi, ikawa anazungumziwa mtu ambaye hajulikani kwa kuficha nafsi yake. Lakini ujumbe huu fi suhufin, upo katika udhibiti na himaya ya kwamba umeandikwa, umetunzwa, haufikwi na mabadiliko wala hukuti kwa kauli mbili mbili kwamba sisi tumeambiwa hivi lakini huku uhalisia wake ilikuwa amri iko hivi. Sio fahamika tena. Mukarrama, mukarrama imetokana na neno karim. Karim sio kwenye ata kwamba mtu mkarimu anaitoa anasaidia akasema mkarimu, ni moja katika ya maana ya karim, lakini karim hapa kwa maana mwenye hadhi, kilichotunzwa. Mukarrama kimepewa takruma ya kupewa hadhi yake maalum. Maneno haya yalivyokuwa mukarrama ni maneno ambayo yamewekewa sheria zake, yamepewa hifadhi na Allah subhanahu wa ta'ala kwa hadhi yake. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Kwa hadhi yake sisi tumeushusha ukumbusho huo, na sisi kwa hakika bila shaka yoyote tutakuwa wenye kuhifadhi. Unahifadhiwa kwa sababu gani? Min karamatihi, kwa hadhi yake. Moja katika hadhi yake ni kwamba umepewa Sifa ya kutunzwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutobadilika mpaka kitasimama kiyama. Wewe mukarrama, umepewa hadhi. Hadhi ya kwanza ya kwamba utatunzwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe, atautunza kwa namna atakayojua mwenyewe, atauhifadhi. Lakini mukarrama aliyepewa kufikisha malaika Jibril, naye ni katika sayyidul malaika, ni bora wa malaika wote. Kwa hiyo kwa hadhi yake ujumbe huu kapewa mbora wa malaika wote kuubeba na kuufikisha. Takrima ya pili. Takrima ya tatu, aliyefikishiwa huku kwetu ni afdal khalqillahi ajma'in, Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mbora wa viumbe vyote vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mukarrama. Umma aliopelekewa, umma ambao Mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe kasema kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, nyinyi mmekuwa umma bora kabisa ambao umewahi kuumbwa na kuletwa kwa watu wote. Kwa hadhi iliyopewa hiyo tadhkira mukarrama. Mukarrama kwa maana umepewa hadhi ya hali ya juu. Wewe fikiria kwamba unaletewa barua au ujumbe na rais mwenyewe anakufuata. Rais anakufuata, au ujumbe umetoka kwa rais, halafu yule mlinzi mwenyewe yule wa rais yule pembeni yake yule ndo anakuletea na mabodyguard na kubebwa na kubembelezwa. Ujumbe huo bila shaka utakuwa muhimu. Kama yule anayepewa barua akaambiwa bwana, hii peleka bungeni katangaziwa waziri mkuu, si anapewa yule bodyguard sijui wa rais nani yule, kwa sababu ujumbe ule aliopewa, ujumbe umepewa hadhi yake kwamba katolewa huko, katumwa na rais, kapewa skoti, umetiwa kwenye bahasha, umehifadhiwa, umepokelewa kwa heshima zote na saluti na kuinamiwa, ili utangazwe watu wote lazima wanyamaze. Yote ni kuonyesha kwamba ujumbe uliokuja mukarram. Sasa hii tadhkira hii nayo pia fi suhufin mukarrama, katika sifa zake. Ujumbe huo sio ujumbe hivi geresha geresha tu, a. Kwanza fi suhuf, upo katika udhibiti, umeandikwa vizuri, umedhibitiwa, haufikwi na mabadiliko, hauna kufahamika tofauti tofauti kwamba huku ilikuwa haramu alafu asili yake ilikuwa umefikishwa vibaya. La, fi suhufin. Tena suhuf zenyewe maandiko yenyewe mukarrama. Mukarrama kwa maana hiyo umepewa hadhi. Hadhi ya kwanza kwamba Allah katoa ahadi, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Ulinzi wa moja kwa moja kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa namna anayojua yeye. Aliyepewa kuuteremsha mbora wa malaika Jibril, aliyeshushiwa akateremshiwa mbora viumbe vyote, umma ulioletewa khaira umma. Vitu hivi vimetosha kufanya kwamba huo ujumbe utakaoletewa upokee kwa mikono miwili, si ndivyo? Mfano tu huo tumeutoa kwamba umeletewa ujumbe huo na rais kwa heshima zote, alafu mwambie arudi nao, si uchukue mimi. Unao thubutu huo? Yaani tuchukue katika maisha yetu tu haya kwamba rais kamtoa mlinzi wake huko na heshima zote na kusimama kote na nini, na ujumbe umetiwa kwenye bahasha maalum na muhuri haijafunguliwa, umeletewa pale, bwana huu kwa heshima zote umeletewa na mheshimiwa, alafu mwambie haya rudi nao, mwambie si utaki. Anao mwanadamu? Sisi wenyewe tu, wenyewe kwa wenyewe tu, anaweza mwanadamu? Hawezi. Sasa ikiwa ujumbe huu umetoka kwa huyo mwenye huu ulimwengu wote, wafalme wote, mali zote, nguvu zote, hazifiki Hazifiki yani robo au subhanallah, hata yani hawezi hata kulinganishwa. Ndio kauleta huu ujumbe. Halafu mtu aseme tu mwenyewe kwa nafsi yake, kwa raha zake, mimi siutaki. Sio imepatikana hiyo picha? Walivyoletewa wale ujumbe na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenyewe tu kwa raha zao wameamua, sisi hatuna tatizo lolote na ulosema, yote ulosema yako sawa, lakini hatutaki. Bas, imekwisha. Simple kabisa. Labda hawakuwa wakijua manzila ya huu ujumbe alioletewa. Kalla innaha tadhkira faman shaa dhakara, lakini tadhkira hiyo fi suhufin mukarrama. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala katoa khiari, sawa, katoa khiari, faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, faman shaa dhakara. Sawa, tumepewa khiari wanadamu kwamba ukubali au ukatae, lakini kwa mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi, kwa rehema zake kwetu sisi, kaamua kutubainishia sifa za huo ujumbe ambao wengine wameukubali, wengine wameukataa. Zote hizo ni kwa rehema zake, kwa sababu mpaka hapo aliposema kalla innaha tadhkira faman shaa dhakara, ilikuwa tayari kesi ishamalizika, mambo ya yani kadhia ishafungwa. Huo ni ujumbe, ukumbusha, atakayetaka atauchukua. Lakini kuendelea kwake kutubainishia baadhi ya sifa za hiyo tadhkira ni moja katika kuonyesha rehema zake kwetu sisi na ukarimu wake kwetu sisi na mapenzi yake kwetu sisi, kana kwamba anatutia hamu, anatupa baadhi ya sifa ili ziingie katika nyoyo zetu kule hisia za kulitaka lile jambo. Kama mtu ambaye unakwenda kumfanyia unamuelezea jambo ambalo unataka ima alichukue au alinunue, ukamsifia kitu, bwana, hii ina sifa moja mbili tatu, hii itakuwa nzuri kwa afya yako, inatibu moja mbili tatu, yote kutaka kumbainishia huko ili kile kitu akichukue, ima kwa maslahi binafsi yako wewe, kwamba labda ni biashara yako nataka itoke, au kutokana na mapenzi yako kwa yule mtu, bwana, mimi namuona kwa hali yake dawa fulani itamfaa. Kwa hiyo utamsifia dawa ile ili aichukue apate nafuu, na wewe mapenzi yako yaonekane pale, kama mimi yule mtu nimemsaidia, moyo wako utakuwa umetulia. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kutubainishia baadhi ya hizi sifa ambazo zinafungamana na tadhkira ni kuonyesha rehma zake kwetu sisi na ukarimu wake kwetu sisi na mapenzi yake kwetu sisi. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala hataki, yani hakuwa kaeka kwamba mimi lazima niwaadhibu. Hadhibu mpaka alete ujumbe, na ujumbe huu anaoleta analeta kila, anafanya kila njia sisi tuukubali. Mpaka hapo tukutubainishia kwanza fi suhufi mukarrama, kabla kuendelea na sifa nyingine, tayari inaonyesha kwamba huu ujumbe ushapewa hadhi ya kuwa unastahiki kupokelewa kwa moyo wote, kwa mikono miwili, kwa sababu ujumbe ambao Allah kausifu fi suhufin mukarrama upo katika hifadhi, umetunzwa, umeandikwa, haufikwi na mabadiliko, hauna kufahamika mara mbili mbili au vitu viwili tofauti. Kisha umepewa hadhi ya hali ya juu, kwamba umeletewa wewe mwanadamu wa kawaida na watu ambao hadhi zao ni hizo zilizotajwa. Ikiwa ni hivyo, maana yake ilikuwa unastahiki kupokewa ujumbe huu hata bila ya kuuliza. Chukua huo mfano tuliotoa kwamba umeletewa ujumbe wa namna hiyo, hutokuwa na suala la kuuliza kwa nini kaniletea, kama nikiukataa itakuwaje, kama huwezi, bali utaupokea kwa furaha zote, na we mwenyewe utajihisi kama mimi nimepewa heshima ya hali ya juu, kwamba naletewa ujumbe huu kwa namna hii. Maana yake umepewa heshima Ya hali ya juu. Hivyo hivyo Allah kwa ujumbe huu na sisi viumbe vyake kwa mapenzi yake katupa heshima ya hali ya juu. Kwa anavyotufadhili Allah Subhanahu wa Ta'ala katika haya maisha, hatukuwa tunastahili kuletewa huu ujumbe kwa hadhi hiyo. Kweli si kweli? Maanake sisi hatumuongezei kitu, hatumpunguzii kitu. Maisha yetu yote kayafadhili yeye. Kila unachokifanya kwa amri yake yeye, kwa rehma zake yeye na kwa mapenzi yake yeye. Juu ya hivyo anakuletea na ziada. Kitu gani tena mwanadamu apewe zaidi ili haya mambo ayakubali na ayapokee kwa mikono yote? Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala mwanzo kabla ya kutaja hii sifa akataja faman shaa dhakara, yule ambaye atakuwa timamu akili zake, man anajifahamu, kisha ndani ya moyo wake kutoka kuna hisia za kutaka, basi huyo bila shaka yoyote atauchukua. Kama yule ambaye akaletewa ule ujumbe huu wa kidunia tu, ambaye akajua akahisi sasa kama hapa mimi nimekirimiwa, hapa nimeheshimiwa, kwa akili zake na ndani ya nafsi yake zimemjia hisia hizo kwamba mimi hapa nimepewa hadhi. Kwa hiyo na yule faman shaa dhakara, yule ambaye atakuwa na akili timamu na ndani ya moyo wake kuna hisia sasa kulitaka ili jambo, basi bila shaka yoyote ataupokea na kuufanyia kazi. Na ndio siri kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kaitumbukiza hiyo aya kabla ya kutaja wasfu wa tadhkira. Kwa hiyo kalla innaha tadhkira, asili yake fi suhufin mukarrama, lakini baina ya hizo mbili katumbukiza hapo jumla ya itiradhia ya kuonyesha ishara kwamba yule mwenye akili yule aliyetimia timamu, halafu ndani ya moyo wake kuna hisia ya kutaka ile jambo, wewe bila shaka atalichukua. Kwa nini useme hivyo faman shaa dhakara? Kwa sababu hicho kitu kina sifa hizi. Sifa ya kwanza fi suhufin mukarrama, ambaye kimekuja katika hifadhi ya hali ya juu, hakijaingizwa mikono ya mtu, hakijaingizwa kubadilika badilika, hakina mabadiliko tena, kimepewa hadhi ya hali ya juu. Kwa hiyo anayestahiki hapo kufikishiwa au anayefikishiwa hapo alikuwa anawajibika kukipokea kwa hadhi zote kama alivyofikishiwa, lakini hatokipokea isipokuwa yule ambaye akili zake timamu na moyo wake, nafsi yake ipo hadhir, kwamba anazo hisia za kutaka hili jambo, huyo atapokea. Ama wengine hao hawatopokea. Na swala zuri, kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyomkalifisha mwanadamu taklif, kamkalifisha lazima awe kuna shuruti zimekamilika, ndipo ambapo atakuwa huyu mtu muhasab, mukallaf. Moja katika shuruti hizo kwamba awe ana akili. Sawa. Kwa ikiwepo akili manake taklifu kwake yeye imefika. Lakini akili hiyo hiyo haijatosha, akawafikishia ujumbe ambao mtume ambao mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala kajitoa au kabainisha akasema, ma kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Tayari akili kapewa, lakini jua hapo kafikishiwa wajumbe au ujumbe, na hakuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenye kuadhibu mpaka afikishe ujumbe. Na rasuli hapo haina maana kwamba lazima awe ni mtu, aende mtu awatangazie. Inaweza kuwa ujumbe kwa namna tofauti tofauti, kama ilivyosema hapa tadhkira, ukumbusho huu unatokezea namna tofauti tofauti, na mwanadamu hatokuwa ana excuse ya kusema kwamba mimi sikuja kukumbushwa au kule tulipo hazikuwa zikifika darsa, na hasa katika ulimwengu wa sasa hivi wa mitandao. Kwa hiyo sidhani katika ulimwengu huu pamoja na ukubwa wake kwamba kuna sehemu haukufika huu ujumbe, na hasa hivi haya mashindano na vita unaopigwa Uislamu na ikatangaziwa katika media kwamba sehemu fulani sijui Waislamu wanauliwa, sehemu fulani sijui wanafanya hivi, vyote hivi vinajulikana katika sehemu zote. Ikiwa yupo mtu au kipo kiumbe ambacho hakikufikiwa na ujumbe, basi ahadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iko pale pale, wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula.
Lakini tusisahau kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe kasema la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Wengi wa watu wanaitafsiri hii aya kwamba alwusa ni kule mwanadamu mwenyewe kusema mimi siwezi. Wengi wa watu wanaitafsiri vibaya hii aya kwa kusema kwamba kuitafsiri kwamba Allah kishasema la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, na mimi siwezi. Kwa hiyo anachukulia aya ni udhuru. Lakini alwusa, maana ya uhalisia ya neno wusa ni kwamba jalia kwamba hii sehemu hii ya meza hii tuiite wusa, ambao uwezo. Sawa? Ndani ya hii meza hii Allah Subhanahu wa Ta'ala hauwusa kati ya vitu vingi humu, sala, zaka, fanya hivi, usifanye, maamrisho na makatazo. Kwa maana hiyo yale yote yaliyoingizwa katika wusa ni mambo ambayo mwanadamu anaweza kuyafanya kama kaamrishwa, na yale ambayo yote yameingizwa katika wusa kakatazwa, manake mambo yote yale anaweza kuyawacha. Sawa? Kwa anaposema Allah la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, maana yake kwamba Allah hakuikalifisha nafsi isipokuwa yale ambayo amempa yeye mwenye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya uwezo wake. Umeambiwa sali, maana yake usali. Hawezi kusema mtu akasema mie bana kusali sasa siwezi, nitafanya yote lakini kusali siwezi. Na Mungu kishasema la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Kwa hiyo akachukulia kwamba yeye ni udhur. Hivyo hivyo kwa hao ambao watakuwa hawajafikiwa na huo ujumbe, sababu zote za kufikiwa na ujumbe Allah kaziweka. Kwa hiyo mtu atakaposema kwamba mie bwana huku kwangu darsa hazijafika, kwa hiyo mie nasubiri mpaka zianzishwe ndo nitakuwa tena napata huo tadhkira, tafanyia kazi hayo yanayosemwa huko na nini, hayo ya huko huko. Kwa hiyo kama wapo ambao wanasema kwamba hawajafikiwa na ujumbe, ni kuonyesha kwamba ni kasoro zao wao wenyewe, lakini ujumbe Allah Subhanahu wa Ta'ala kautawanya kote na kaujalia kwamba unafika sehemu zote kwa namna zote na kwa namna tofauti. Kwa hiyo haitarajiwi kwamba yupo mtu atatoa udhuru kusema mimi sikufikiwa na mjumbe, hasa kwa huu wakati wetu ambao tunao sasa. Itabakia mwenyewe sasa kuamua anautafuta au hautafuti. Ndio pale tuliposema faman shaa dhakara, yule ambaye tayari atajihisi ndani ya nafsi yake ana hisia za kutaka kujua, kwa sababu fitra inampelekea kutafuta haya mambo, maumbile yanampelekea kutafuta haya mambo, mambo yanayotokezea mbele yake usiku, mchana, jua linazama, mvua inashuka, yote haya bila shaka ni ishara kwamba kuna nguvu ipo nyuma hii. Kwa hiyo afanye sababu za kutafuta nguvu hiyo ambayo baadaye ataikuta kwamba ni nguvu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kusema kwamba mimi sijafikwa na ukumbusho, kwa hiyo mimi ni maadhur, hilo ni jambo mwenyewe mwanadamu ataamua kwa kutafsiri vibaya au kutafuta upenyo kwa nafsi yake mwenyewe. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم علمنا ما لم نعلم وفهمنا ما لم نفهم، إنك أنت الرب وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.